Tunaendelea na Mheshimiwa Abeid Ramadhani Ighondo. Mheshimiwa Vincent Mgogo ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa na mimi nichangie katika mjadala huu wa Wizara ya TAMISEMI. Na kwa kuanzia, Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nichukue fursa hii kwanza kupongeza utendaji mzuri wa Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake, manaibu waziri pamoja na katibu mkuu na makatibu wakuu. Kwa kweli tunayo imani kubwa na tunawaomba waendelee na moyo huo wa utendaji mzuri ambao tunauona. Lakini pia nichukue fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu ambaye kwa kiwango kikubwa anatuheshimisha. Bajeti hizi kwa kipindi hiki akiwa madarakani miaka miwili sasa, tunaona jinsi ambavyo zimeelekea kwenye maisha halisi ya mwananchi, kwenye maeneo ambayo ndio tunamkuta Mtanzania, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye barabara, ndiko tunakomkuta mwananchi halisi wa Kitanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue pia fursa hii kuwapongeza Waislamu wa mkoa wa Singida ambao jana walifanya maandamano kupinga suala zima la mmomonyoko wa maadili hapa nchini, ambayo hivi sasa tunaona kuna nia ovu inayofanywa na watu, baadhi ya watu kutaka kuteketeza kizazi, kuteketeza maisha ya mwananchi au maisha ya binadamu ambayo ni tunu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nawapongeza sana Waislamu wale wa mkoa wa Singida pamoja na viongozi wa dini kwa ujumla hapa nchini. Hata mkoa wa Singida maaskofu nao wametoa matamko na wamesema kwenye maeneo yao, na waomba waendelee na moyo huo na wasiache. Nampongeza pia Mheshimiwa Spika ambaye pia alitoa mwongozo kuhusu swala hili hapa nchini, na naomba serikali ichukue hatua, wasibaki kujitafuna na kumung'unya maneno wakati tayari wanayo mamlaka ya kushughulika na tatizo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende sasa nizungumzie upande wa eneo la afya kwenye wilaya yangu, kwenye jimbo langu la Singida Kaskazini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nafasi ya kipekee sana nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais na kumshukuru kwa fedha nyingi ambazo ametupa kwenye eneo la afya kwenye jimbo la Singida Kaskazini. Tunayo hospitali ya wilaya na sasa ina vifaa tiba na kazi inaendelea kufanyika. Lakini pia tunayo vituo vya afya, kituo cha afya cha Makuro nacho kimeanza kufanya kazi tarehe 3 mwezi wa 3, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini mpaka sasa kwa kipindi hiki kifupi tumeshajenga zahanati 9 na zinafanya kazi, baadhi zinafanya kazi ikiwemo ya Mwachambia, Unyampanda pamoja na ya Mwakichenche. Ninaipongeza serikali kwa eneo hili, lakini ninaomba bado ninayo maeneo ya changamoto. Kuna kituo cha boma la kituo cha afya pale Ngimu. Hili boma lina miaka 14 sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ameshafika katibu mkuu wa CCM, ameona na amefika pia mwenyekiti wa CCM wa mkoa, ameona na alitoa machozi baada ya kuona nguvu kazi za wananchi zimepotea kwa muda mrefu, lakini serikali haijawapokea. Nitoe rai kwa Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake walione hili. Eneo lile ni tense, liko kwenye mazingira magumu ya bonde la ufa, wananchi wanateseka kupanda milima kwa kufuata huduma za afya mbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana serikali wapokee wananchi hawa, iwaokoe mama zetu wanaoteseka wakati wa kujifungua, watoto wanaohangaika na huduma za afya, pamoja na wazee wasioweza kutembea. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilichukue hili na nione kwenye bajeti hii fedha zije zijenge boma lile la kituo cha afya. Lakini pia kuna kituo cha afya pale Kinyagigi nalo naomba fedha, pamoja na boma la zahanati pale Sagara, Mheshimiwa Mwenyekiti, nako naomba fedha zije, pamoja na Mwakichenche pale Minyenye. Lakini eneo hili pia la afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaiomba serikali tupatie ambulance. Kuna umuhimu mkubwa sana tupate ambulance kwa sababu maeneo haya ambayo nimesema tumepata zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali ya wilaya hakuna ambulance. Lakini kwenye eneo la TARURA, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru sana kwa fedha ambazo zimekuja kwenye eneo la barabara. Mpaka sasa tunapokea shilingi bilioni 2.2 kwenye miundombinu ya barabara upande wa TARURA. Niombe fedha hizi ziendelee kuja na TARURA endelee kuongezewa fedha, lakini na wao waendelee kuboresha madaraja, waendelee kuboresha mitaro ile ya kutiririsha maji, wafanye kazi kwa ufanisi.
Value for money. Tunataka tuone fedha zinazokuja zifanyiwe kazi ipasavyo ili kuondokana na kero ambayo wananchi wamekuwa wakiipata kwenye eneo la miundombinu. Na kwenye eneo hili specific, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie ile barabara inayotoka pale njia panda Mgori kwenda Mugunga mpaka Mukulu ndo Mughanga, eneo barabara kipande cha kilomita 25 kutoka ndo Mughanga kwenda Mukulu ambako ndo tunakutana na wilaya ya Chemba. Eneo lile ni baya, Mheshimiwa Mwenyekiti, lina madaraja 7, ni eneo fupi sana kilomita 25, lakini ni maporomoko, mito. Naomba sana barabara hii ipate fedha za ziada mwaka huu ili iweze kutengenezwa na madaraja yale yaweze kuimarishwa ili kuwaunganisha wananchi wale na wenzao, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pia nizungumzie pia maeneo ya miji yanayokuwa. Mji wa Ilongero ambako ndo makao makuu ya halmashauri hakuna barabara hata kidogo. Niombe sasa tupatiwe fedha kwa ajili ya kuboresha barabara za ule mji ili uweze kuwahudumia wananchi ipasavyo wanaotoka kanda zote za wilaya ile, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pia niombe madaraja mahususi. Daraja la Mpambana nashukuru limepatiwa fedha shilingi milioni 650 kupitia ule mpango wa mama wa World Bank. Lakini sasa niombe fedha kwenye daraja la Mgori. Daraja lile limekuwa likiua watu, wananchi wamekuwa wakizama pale, limekuwa likikata mawasiliano ya wananchi hasa wakati wa mvua. Niombe sasa tupatiwe fedha na kwenyewe tukalijenge lile daraja. Lakini kama haitoshi, daraja lile la pale linalounganisha
Asante sana.
Minyana na Mwanyonye, daraja lile ni baya, limekuwa likitutesa, naomba nako tupatiwe fedha. Lakini kwenye elimu ninashukuru kwa fedha za mradi wa Boost, shule mbili za msingi tumepata.
Asante sana, tunashukuru.
Lakini niombe sasa ujenzi wa nyumba za walimu pamoja na vyumba vya madarasa, lakini na madawati, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Abeid, muda wako umeisha. Asante sana.
Ninashukuru sana, ninaunga mkono hoja, lakini naombe next time mtupe muda wa kutosha angalau dakika 10 na kuendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana.
Asante sana.